Timu iko vizuri na tunaomba mashabiki tuiombee timu yetu vizuri ili iweze kusonga mbele raundi ya pili klabu bingwa Afrika. Yani kwa mtazamo nilivyoangalia timu yetu sana sana, labda tungemshauri ndugu kocha kwamba angeweza kuanza kumchezesha Feitoto na Ngasa ili timu iweze kupanda, kwa sababu ukiangalia kati ya Sidney na Balinya wanakosa ile watu wa kuwalisha pale mbele. Kwa hiyo kama wataanza Ngasa na pamoja na Feitoto, nafikiri kwamba wale forward zetu mbili zinaweza zikafanya vizuri.
Kwa sababu imekuwa ni historia ya klabu ya Yanga. Nitawapa historia kidogo mashabiki wa Yanga atakayokumbuka. Mwaka 98 tumecheza na Rayon Sports pale Kirumba. Tumetoka 1-1, tukaenda tukashinda, tukatoka 2-2. Mwaka uliofuata tulicheza hapa Dar es Salaam tukatoa 1-1. Tulipoenda Zimbabwe na Highlander tukashinda 2-0. Kwa Yanga ni kawaida yetu kushinda. Haijaanza leo wala jana. Kunachowaaminisha washabiki wa Yanga na wapenzi wa mpira Tanzania, amini ninachowaambia. Kesho Yanga anakwenda kufanya vituko. Tunakwenda kupindua meza. Ndugu zetu hawaamini, lakini tunawaambieni kesho tunakwenda kufanya mambo kule. Kama hawaamini waniulize mimi. Baada ya mechi kuisha jioni, wanifuata ofisini kwangu wanaijua. Dar es Salaam Africans ni mfano wa taifa, ndo timu ya kwanza Tanzania. Simba katoka ubavuni. Wabishe Simba. Simba ametoka kwenye ubavu wetu. Wabishe. Yanga ndo timu kubwa Tanzania. Hilo nakwambia dada. Amini ninachowaambia. Kesho saa 12 tutakutana hapa tunasherehekea tukiwa kwenye makundi. Hiyo ndo Yanga. Na tumejipanga vizuri. Kuanzia kwenye benchi la ufundi, technical bench na kila kitu. Tuko vizuri, tuna imani na timu yetu, tuna imani na wachezaji wetu na tuna imani na mwalimu wetu. Hizi poyoyo mnazosikia mtaani ni kwa sababu wao wanaenda Sengerema, sisi tunaenda Zambia. Tofauti ndio huo hapo. Tutapanda ndege sana. Tutapanda ndege zetu zinapishana, yako inatembelea chini, yetu iko juu. Kwa sababu zao za kwenda Sengerema, Mwanza, Ndanda, sisi za kwetu Morocco, Algeria ndio zetu. Kwa bado tuna imani na timu yetu. Na wenzetu, Simba sio adui zetu. Simba sio sisi, Simba ni wapinzani, ni watani wa jadi. Kwa hiyo watushangilie kwa sababu tunapofanya vizuri sisi ni heshima ya taifa, sio heshima ya Yanga tu, ni heshima ya taifa kwa ujumla. Kwa hiyo pia tunawaomba ndugu zetu Simba maombi yao kwa ajili yetu ya Yanga kesho. Kwa wasiwe na peleke peleke, wakituletea kiburi tutampeleka ndana mwakani.
Kuhusu mechi ya kesho ni ngumu, ila sisi tunajulikana kwa historia kwa mechi za nje, si huwaga hatumwachagi mtu. Hata gemu ya kwanza nadhani hapa tulitoa draw 1-1, sisi tukafika kule tukapiga moja tu, na ikipigwa moja hairudi. Kwa hiyo hakika ushindi kesho ni uhakika tu.
Wewe umeshawahi kuona wapi Simba wanatembelea? Hii ni timu ya wananchi.
Mashabiki wa Yanga wasitie shaka tu. Mimi nina imani na Zahera 100%, nina imani naye.
Wa Simba yuko wapi?
Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wawe na imani na kocha na timu yetu, tuna imani.
Nasema Yanga, Yanga.
Kiburi kinanipa kwa sababu timu yangu ikiwa nje ya Tanzania inacheza mpira mkubwa sana. Ndio hiyo kiburi nilokuwa nayo, na nina historia ya uwanja za nje, yani mechi za nje huwaga nina historia nazo.
Uwanja wa Taifa kuna wanga, uwanja wa Taifa.
Kwa jina naitwa James Meshaki, shabiki wa Yanga damu damu.
Wachawi.
Nachoomba mashabiki tujae kwa wingi, tuishabikie timu yetu, maana matokeo ni lazima tushinde. Mechi tunajua ni ngumu, lakini tuna imani tutashinda. Tunamwamini kocha wetu, tunaamini wachezaji wetu. Sisi tuna matokeo mazuri tukienda ugenini. Tunajiamini tukienda ugenini. Sisi hatuna matokeo ya kupigwa tano ugenini, tuna matokeo ya kupiga moja tu.
Tano za Simba hizo. Naitwa Priscus Masi, ni mshabiki wa Yanga kutoka Kaloleni. Maoni yangu kuhusu mechi ya kesho, kwa kweli ni ushindi kufuatia na kocha wetu alivyopanga kikosi. Hapa ni ushindi tu, tukiwakosa sana goli 2, 1 bila tunapita. Hiyo haina shida kabisa, wala mashabiki wa Yanga sio na wasiwasi kwenye mkoa wa Arusha. Tujapoteza ile ile kwanza inatusaidia kwa sababu tungekuwa tumefungwa 1-0 hapa tungekuwa na mchecheto mbaya sana. Lakini kwa sasa hivi ile 1-0 kwanza tukiwapiga moja tu.